Lakini shetani anakuja anasimamia hapo, anaweka huo mzunguko kwa mtu, unaenda zaidi ya miaka 10 na kitu, huo unakuwa ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu nimekutana nao wamekuwa na maumivu ya kichwa, yani anaishi kwa dawa ya kutuliza maumivu tangu Januari mpaka Disemba, anaishi kwa Panado, sijui dawa gani zile zingine hizo, tangu Januari za kutuliza maumivu ya kichwa mpaka Disemba, yani asipomeza dawa hawezi kukaa, kichwa kinampasua mpaka mishipa hii inasimama. Kweli ni Mungu ametaka hivyo? Ule ni utumwa. Lakini wako walioingizwa kwenye madawa ya kulevya, yaani asipokula madawa ya kulevya mwili unakosa nguvu, anatetemeka. Yaani zile dawa zimeingia kwenye mfumo wa damu, zimemwasili kabisa, amezoofika, hakuna anachozalisha tena, hakuna kitu kinafanyika tena kwenye maisha yake. Ameiba vya kuiba, ameuza vitu vyake ili apate dawa za kulevya. Sasa mambo kama haya ni utumwa kwa mwanadamu, lakini si Mungu ametaka watu waishi hapa. Sio Mungu aliyetaka wewe mwanadamu uje duniani uishi hayo maisha. Wako wanaotumikishwa kwenye ulevi wa pombe hizi za kawaida au zile zinazotengenezwa viwandani au pombe fulani chafu sana zinaitwa za gongo, ambao zinapikwa, hata ukiona zinavyopikwa, yaani kinyesi cha mwanadamu kinatupiwa humo, kinyesi cha mbuzi kinatupiwa humo, linaokotwa papai lililoozwa linakatiwa katia mle, yaani kila aina ya uchafu unatupiwa mle, alafu ikipona ile, ikikomaa ile pombe inaitwa gongo. Manake ikiingia kwenye mwili wa mwanadamu inagonga kila chembe hai. Ndio walevi wa gongo mnawajua, afya zao hazitamaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoingia kwenye maombi ya kutaka huyo mtu atoke kwenye hiyo hali, vita ni kubwa, usifikiri itakuwa rahisi rahisi, kwa sababu ziko roho zinamtumikisha huyo mtu, ziko falme za giza zinamtumikisha huyo mtu. Kwa hiyo wewe unaposema natoka, haziwezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Zitainuka kufanya vita na wewe. Wewe unapoona mtu ni kahaba, manake kuna pepo la ukahaba linafanya ukahaba kupitia yule mtu. Liko pepo ambalo lenyewe lilipolaaniwa na Mungu likapokea laana ya ukahaba. Kwa hiyo lenyewe ni roho, litafanyaje ukahaba? Inabidi liwaingie wanadamu, limtumie huyo mwanadamu kwa matakwa yake. Wewe unaposema namtoa huyu, shetani atapambana na wewe kwa kila namna ili usiweze kumtoa. Ndio maana Mungu anapomwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli kule Misri, haikuwa rahisi Farao na miungu yake kuwaacha watoto wa Mungu waondoke, haikuwa rahisi. Zilipigwa kweli kweli. Baadaye Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja nitampiga Farao, atatoa ruhusa muondoke kwake. Sasa haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi wa leo kwamba unapotaka kumtoa mtu kwenye utumwa ambao shetani anamtumikisha, kuna vita itainuka kupigana na wewe. Kwa hiyo lazima uvae silaha zote za Mungu, lazima uvae utayari, lazima funga mkanda kwamba nimeamua kutoka kwenye utumwa huu mimi na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi unayoyaona yanaenda lafu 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 lafu. Hata wao wanayoyaendesha hayo mambo ukiwauliza, anasema nimejaribu kuacha nimeshindwa. Kwa nini? Ndani yake kuna nguvu inayomwendesha. Tafuta mlevi yoyote, muulize kwa nini unalewa, Atakwambia nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Tafuta mzinzi, msherati, mchawi, mfuga majini, mwambie kwa nini unafanya haya? Atakwambia bila kufanya haya napata adhabu. Nisipoenda kuwanga napata adhabu. Nisipoumiza watu napata ajabu, napata adhabu. Yaani shetani anamwingia mzazi, anavishwa nguvu ya kuumiza watoto wake. Shetani anamwingia mzazi au baba au mama, alafu analoga maisha ya watoto. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize kwa nini unaloga watoto wako? Atakwambia nisipofanya hivi napata adhabu na wakuu. Wakuu hao ni akina nani? Ni wakuu wa giza ambao Paulo anawaongelea kwenye waraka wake wa Waefeso. Anasema hatufanyi vita kwa mwili, kwa damu, damu na mwili. Anasema vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na wakuu. Kwa hiyo mtu anapokuambia nisipofanya uchawi wakuu wananiadhibu, usifikiri wakuu wengine, ni wakuu wa giza waliompa nguvu ya kufanya uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo analazimika kwenda kufanya uchawi hata kwa ndugu zake, hata kwa watoto wake. Analazimika kufanya ushirikina kwa sababu asipofanya hivi kuna adhabu kutoka kwa wakuu wake. Sasa unapotaka kuwatoa hawa watu, lazima usimame imara, pambana na hizo falme. Ndio maana Musa alisimama imara na Haruni. Hawakuchoka kwenda kwa Farao na kumwambia wape ruhusa watu waende wakamwabudu Mungu. Alienda leo, alienda kesho, alienda kesho kutwa, walienda na kwenda na kwenda mpaka pale ambapo Farao alipigwa mahala pake panapohusika, yeye mwenyewe akamwambia nendeni kamtumikie Mungu wenu. Kadhalika na wewe ni vile vile. Tunaposema ni mwezi wa kutoka, simama, toa familia yako, toa wadogo zako, toa kaka zako, toa dada zako, toa mume wako kama ni bado hajamjua Mungu, toa ndoa yako, toa familia yako kwenye mateso. Na unapoanza kuomba maombi ya hivyo, tarajia kuona shetani akipambana na wewe. Hiyo tarajia, lakini simama na neno la Mungu. Yeye anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hupaswi kuogopa vita. Bwana asifiwe sana. Hupaswi kuogopa vita, kwa sababu vita si ya kwako, vita ni ya Bwana mwenyewe. Unaposimama kupigana, si wewe unapigana, wewe ni kama mwakilishi tu. Musa alisimama pale, lakini Mungu anamwambia mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Kutoka, kwenye pointi ya vizuizi vinavyoweza kukuzuia usitoke utumwani, nimesema namba 1 ni wafalme wa giza. Wafalme wa giza, wafalme wa giza wanaweza wakakuzuia wewe usitoke kwenye utumwa ambao unatamani kutoka. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 13 pale. Kutoka 1:8 mpaka 13. Wafalme wa giza wanaweza wakakuzuia usitoke mahala ulipokwama. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza ukianzia mstari ule wa 8 mpaka wa 13. Anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemfahamu, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi yetu, kutoka Nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mzigo, wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao waliwachukia kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Kwa nini utumwa umeongezeka? Kwa sababu wamejua hawa watu watatoka hapa kwetu. Anainuka mfalme mwingine asiyemfahamu Yusufu, asiyemjua Yusufu kutawala Misri. Anapotawala anawaambia hawa watu wana nguvu kuliko sisi, wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo tuwatende kwa akili, ili wasije wakaungana na maadui zetu wakapigana na sisi wakatoka, yani wasije wakatoka kwenye huu utumwa, tubaki tukiwatumikisha maisha yao yote. Huyu ni mfalme wa Misri. Leo hatupigani na wafalme hawa tena wa nje wa damu na nyama. Wafalme hawa wapo katika ulimwengu wa roho, wanakwamisha, wanatumikisha, wanazuia usiweze kutenda mapenzi ya Mungu. Waliandikwa hawa ili ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akitaka kukuzuia anatumia wenye mamlaka. Anaweza akatumia wenye mamlaka, kuanzia mamlaka ya chini kabisa pale nyumbani. Tunajua kwenye familia mwenye mamlaka ni baba. Bwana asifiwe sana, akisaidiana na mama. Ndio maana angalia watu wengi wanakuambia nilipotaka kuokoka au nilipookoka baba na mama waliinuka kinyume na mimi. Mwingine anakuambia nimeokoka mchungaji, mume wangu hataki maombi nyumbani. Shetani huwa anatumia mamlaka kukudhibiti usiweze kutoka uliposhikiliwa. Anatumia mamlaka. Na anaweza akatumia mamlaka ya mume, anaweza akatumia mamlaka ya wazazi, anaweza akatumia mamlaka hata za serikali za mtaa. Sisi kuwepo hapa ni neema ya Mungu. Tumeitwa sana kwenye serikali za mtaa, serikali za kata, sijui kwenye makundi ya jumuiya za maridhiano mpaka wilayani tumeitwa sana. Lakini iko baa hiyo hapa inapiga mziki toka saa 2 jioni mpaka asubuhi, hakuna jirani anayelalamikia. Sisi kuwepo hapa tumepelekwa kila mahala kwa sababu tu tuko hapa, kwamba wale wanapiga kelele. Kwa hiyo shetani anatumia mamlaka kuanzia za chini. Wao wanapofanya vile wanafikiri wanapambana na sisi. Ni shetani ndani yao wanapambana na Mungu. Kwa sababu kama ni kweli kelele zingezimwa za pale ba pale zinapigwa miziki, hakuna anayejali. Lakini sisi tunaambiwa tunapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tabia ya shetani. Ndio maana lile neno Yesu anasema nasi hatukosi kuzijua hila zako shetani. Huwa anatumia mamlaka. Kwa hiyo pamoja na kutumia mamlaka, wewe hupaswi kutikisika. Sisi kama kutikisika tungefunga hili kanisa. Mpaka kwa diwani tumefikishwa. Tumeletewa watu wa kila aina, sijui wa kupima vyombo. Mimi ndo nikajua kumbe vyombo vinapimwa. Pima vyombo hivi vina nguvu sana. Hivi vina nguvu hivi. Nyinyi mnajua disco linalopigwa kwenye maklabu huko. Mabaa, mashughuli yale, madisco yameshiba. Lakini zile huwa wanazijua na wanaziimba na ziko kichwani. Ila wewe ukishika maiki hivi kuhubiri neno la Mungu unaambiwa unapiga kelele. Lakini hayo yote hayajafanya sisi tuache kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nini? Wametumwa na wenye mamlaka za giza, na sisi tumetumwa na mwenye mamlaka kuu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Petro aliambiwa aache kuhubiri Injili, na waliokuwa wanamwambia walikuwa ni wenye mamlaka, na Petro naye akamwambia ni vema, chagueni ninyi wenyewe, ni vema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu. Aliwajibu wenye mamlaka waliomwambia upaswi kuhubiri kwa jina hilo, akawaambia amueni ninyi, ni kweli tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Kwa hiyo shetani anaposimama kwa mume wako au kwa baba au kwa mama akakwambia sitaki maombi hapa nyumbani, ujue kwamba ametumia mamlaka ndogo ya pale nyumbani kukuzuia wewe usitoke mahala ulipo. Haleluya kanisa. Hiyo isikubabaishe. Songa mbele. Endelea kuomba. Endelea kuutafuta uso wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitumia mamlaka kuu, wako wenzetu akina Danieli wakiwa kwenye nchi za uhamisho kule, wafalme wale walisimama kinyume nao, lakini wale vijana hawakuogopa, walisimama katika kweli yao. Wakatupwa kwenye matundu ya simba, wakatupwa kwenye moto, bado Mungu alishuka kuwasaidia. Ile ni vita ya kutoka. Na baada ya kushinda kila jaribu, walitoka kwenye level moja, walipanda level nyingine. Kadhalika na wewe unaposhinda jaribu la kwanza, Mungu anakupandisha level nyingine ya kiroho, hata ya kimaisha ya kawaida. Huwezi ukashinda jaribu ukabaki level ile ile. Na huwezi kwenda level nyingine bila kushinda jaribu. Ndio maana tuna madaraja ya hatua za kukua. Bwana asifiwe sana. Mtoto anaanza kukaa, si ndio? Kwanza anazaliwa hajiwezi kwa chochote, lakini anafika hatua ya kwanza anakaa. Unakakalisha pale, uko na shughuli zako, unakuta kameangukia kichwa, kanalia. Usemi sasa sitamkalisha milele, au tunasemaga hivyo, unarudi unamkalisha tena. Ni hatua lazima apite hapo. Bwana asifiwe sana. Akitoka stage hiyo, kuna stage ya kuanza kusimamia vitu. Kanaweza kakasimama kakaanguka paa, kakaanza kulia. Baada ya muda unakuta tena kamenyanyuka, kanajaribu tena. Kanaumia, kananyanyuka, kanajaribu tena. Kadhalika na wewe, vita inapoinuka kukupinga ili usitoke, nyanyuka, inuka tena, simama, omba, pambana na hizo roho. Upo ushindi upande wako. Usiseme kwa sababu jana niliomba, leo mambo yamekuwa mabaya, yani bora nisingechokoza, basi siombi tena. Utawapa maadui ushindi. Ni mpumbavu tu anaweza kuogopa maombi. Mmoja alikuja kwenye ushauri akaniambia hivi, nikamuuliza wewe, mbona hayo unayeniambia kama umeokoka? Asema yeye niliwahi kuokoka. Sasa nini kilikufanya uache wokovu? Akasema nilipoomba ndo kama nilichokoza vitu. Yaani ndo akanifunga kweli. Yaani hata mia nikawa sipati. Ni kweli Biblia inasema ukiomba ndo wanakufunga kweli kweli. Ni mwoga huyu. Kwa hiyo kwa nini kaacha kuomba? Sasa wameacha kukufunga, bado wananifunga. Wameacha kukutumikisha, bado wanakutumikisha. Mbe sasa bora nini? Bora ungevuka kwenye hilo level, baadaye Mungu angekutokea. Kwa nini uliacha? Kwa hiyo hata wewe unaposema natoka, kuna vitu adui atainua kupambana na wewe, hivyo visikuogopeshe. Ni mahali unapita tu. Bwana asifiwe sana. Usiseme kwa sababu baada ya yale maombi ndo mambo yakawa magumu. Kazana. Nakupa mifano iliyo hai, jifunze. Katoto kanaanguka, lakini akasema sitajaribu tena kunyanyua mguu wangu kutembea. Kanainuka, kanajaribu tena. Hiyo ndo kanuni ya washindi.
Shetani anatumia wenye nguvu kukukabili. Hatumii vitu vidhaifu, anatumia wenye nguvu, wafalme kukukabili wewe. Ndio maana ya kusema tunapigana na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo unapotaka kutoka, wako akina Farao ambao wanakuja kuzidisha utumwa wako. Lakini pamoja na hiyo walioifanya, wana wa Israeli walitoka hawakutoka? Walitoka hawakutoka? Manake hata wewe utatoka tu kwenye hilo eneo. Haleluya kanisa. Sijui wewe unayelala una kasumba gani na neno la Mungu. Muulize jirani yako anayelala, mwambie ulilala kwenye mkeka ni? Hao ndo tu aliowaota mwalimu wa asubuhi kwamba nimeona mkeka umetandikwa. Kwa nini unalala sasa hivi? Hiyo ndo mikeka yenyewe. Joto kama hili, unakuwa raha gani? Hiyo ndo mikeka, mkeka watu. Kwa hiyo wako wafalme ambao wamejipanga kuzuia kwa sababu ya maslahi wanayoipata kwa kukutumikisha wewe kwenye kile ambacho umeshikwa, wana faida na wewe. Kwa sababu ukimwona mtu ni mtumwa wa dawa za kulevya, ujue kuna pepo linalokula dawa za kulevya kupitia yule mtu. Ukiona ni mtumwa wa madeni, kuna pepo la ufukara linalokuja kufukalisha kila unachokifanya kwenye maisha yako. Jana alinipigia mtumishi mmoja simu hapa, akaniambia, mchungaji, toka tumeanza lile somo la Kutoka, nilisimama na familia yangu ipo kule kijijini, nilikuwa naiombea sana familia yangu. Anasema niliibeba kwenye maombi haya ya Kutoka, nikawa nawatoa kwa jina la Yesu, nawatoa, namtoa mama yangu, namtoa baba yangu, nawatoa kwenye vifungo ambavyo vinawatesa, kikiwemo kifungo cha madeni. Anasema mama yangu anateseka na kifungo cha madeni. Anasema kwa hali ya kijijini mama yangu analazimika kulipa 25,000 kila siku. Yaani kila siku iendayo kwa Mungu ana mahala anapeleka 25,000 kila siku. Hata ukimuuliza ile hela ulifanyia nini, hakuna anachoweza kukuonyesha alifanya. Ni amekuwa na mnyororo wa madeni, madeni, yani madeni ni mnyororo, ni cheni. Akasema uliposema haya maombi ya Kutoka, nikasema nitawatoa wazazi wangu kwenye hiyo cheni. Sasa wakati anaomba na waombea, alipomaliza maombi, alipolala, Mungu akamchukua katika maono, akaona yupo kijijini kwao, pale nyumbani pana kisima cha maji yanatiririka, lakini ndani ya kile kisima anasema nikaona kuna nyoka wawili wako kwenye ile kisima. Ananiuliza, mtumishi, maana yake nini? Nikamwambia kwa mujibu wa Mwanzo, kisima cha Yakobo, kisima ni baraka. Bwana asifiwe sana. Sasa kisima cha nyumbani, Mungu anajaribu kuambia baraka za nyumbani zimeingiliwa na adui nyoka. Nyoka kwenye Mwanzo, Mungu anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo nyoka, wewe utamponda kichwa, yeye atakuuma kisigino, si ndio? Nyoka ni adui. Nikamwambia baraka za nyumbani kwenu zimeingiliwa na adui. Akasema ndio maana fedha zikae mikononi mwa wazazi wangu. Kwa hiyo raha ya adui aone wazazi wale Januari mpaka Disemba ni wakulipa madeni tu. Hii ndo tabia ya shetani. Ndio maana si rafiki shetani. Mimi nawashangaa wale wanaotaka kufanya mambo yake. Shetani sio rafiki, ni wa kumpinga. Amefananishwa na nyoka. Nani anaingia nyoka nyumbani kwake akacheka naye? Utaita hata majirani, si ndio? Utapiga hata nduru yowe, jamani, huku kaingia nyoka. Angalia hata mnapoua nyoka, usiposimama vizuri jiwe linakujia wewe.
Kwa sababu kila mmoja ana taharuki ya kumpiga. Kadhalika shetani ni wa kumpinga kwa nguvu zote, sio wa kucheka naye, wala si wa kutamani vitu vyake, kwa sababu kwa ukweli hana vitu. Yeye ni wa kuiba huku, kuweka huku, ni wa kuharibu. Nikamwambia kisima ni baraka, kisima cha Ibrahimu, kisima cha Isaka, kisima cha Yakobo kinachobubujika, baraka zinazobubujika, adui ametumbikia. Ndio maana wako watu wana bidii sana ya kazi sana, yani kwa kazi unaweka tiki, lakini matokeo ya kazi hana. Kwa kazi unamwekea tiki akupe matokeo ya kazi yake. Adui katumbikia kwenye kisima cha baraka. Sasa unaposema namtoa huyo mtu kwenye huo utumwa, adui hata nyamaza, lazima atainuka kupambana nawe. Kwa hiyo anapoinuka, kabiliana naye. Mungu mwite, Bwana nisaidie, na kabiliana na adui yangu. Atakuja, atakusaidia, utamshinda, utavuka kwenye hilo eneo. Lakini ukianza kulialia, kunungunika, haisaidii. Mungu wetu ni Mungu anayechukia manunguniko. Anachukia manunguniko. Kwa nini anachukia? Kwa sababu yeye yupo na yuko tayari kufanya kazi na wote wampendao, wote wamwitao. Biblia anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa Mungu anashangaa, watu wana shida, watu wanatumikishwa, alafu hawaliitii jina la Bwana. Watu wanapitia mapito mazito, alafu wazito kuliitia jina la Bwana. Mungu mwenyewe anashangaa. Hebu niambie, kama mfano ule ambao Tito ametoa kwamba mtu amekuja amewapa kadi na password ya kwenda kutoa hela, alafu asiende kutoa hivi, alafu baadaye wanarudi, Mungu tuonekanie, Mungu onekana. Wewe unawaelewa hao? Unaweza kawanasua hata makofi, si ndio? Umepewa password, katoe pesa, hutaki kwenda kutoa, unasema Mungu onekana, nifanyeje? Password yetu ya kutoka kwenye utumwa, tunalo jina la Yesu tumepewa. Unataka Mungu afanyeje? Muulize mwenzako, unataka tena afanyeje? Hiyo ndo password yenyewe. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Hutaki kuliita jina la Yesu, unataka nifanyeje? Bwana asifiwe sana. Lazima uite, lazima uombe, lazima pigana. Yeye yupo upande wako. Lazima utoke, lazima kataa utumwa, kataa familia. Huyu amejaribu, amechukua hatua kwamba nawatoa babangu na mamangu, na Mungu amemwonyesha kinachowatumikisha si kwamba wavivu wa kazi, si kwamba mimi sijawabariki. Baraka ziko pale nyumbani. Kinachozuia, kinachoharibu, adui ametumbikia kwenye kisima. We mafarakano unayoyaona pale kwenye ndoa yako ni adui ametumbikia pale. Usiposimama kumtoa itaharibika. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwanamke, Biblia inasema nimefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Yale maombi ya ulinzi yanaweza yakamcontrol huyo mwanaume asiwaze kulewa, asiwaze umalaya, asiwaze ukahaba, akumbuke ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya jambo jipya, atamlinda mume wake kwa maombi. Wewe huombi, alafu una kazi ya kulaumu mume wangu mlevi, mume wangu ana makahaba. Mungu afanyaje? Akupe password gani tena ya Elia? Hiki ni kizazi ambacho hakitaki kutumia mamlaka ya Mungu aliye juu. Wakati upande wa pili Adui anatumia wenye mamlaka hata zile ndogo ndogo. Anaweza akatumia hata mume, hata wazazi kukuzuia wewe. Serikali ya mtaa, sijui nyumba kumi, sijui baba mwenye nyumba wako. Wewe hujawahi kuona unapanga nyumba unapewa liorodha likubwa la masharti. Moja ya masharti, hatutaki maombi kwenye nyumba hii. Sasa wewe utakubaliana nayo hayo? Danieli aliwahi kuambiwa kwa muda wa juma moja asionekane mtu yeyote anaomba kwa Mungu mwingine. Yaani asionekane mtu anaomba. Lakini ile ilikuwa ni target kwa Danieli. Lakini kwa sababu Danieli anajua hila za shetani, Biblia inasema akafungua madirisha. Yaani sasa hata kufunga madirisha sifungi. Mmetangaza juma moja la kutokuomba, sasa mtashuhudia. Nilikuwa naomba ndani, naweka madirisha yangu wazi. Akasogeza panzia, sogeza panzia, nje kule kunaonekana, anaanza kumwabudu Mungu wake. Kwa nini? Alitaka kuwadhihirishia kwamba yuko mwenye mamlaka kuliko mamlaka ya Babeli. Alitaka mfalme wa Babeli na watu wake wajue kwamba yuko Mungu anayetawala mbingu na nchi na vyote mnavyoviona. So wewe mfalme wa Nebukadneza. Akaweka madirisha wazi, akaliitia jina la Mungu wake. Majamaa akasema tumepata ushahidi yaliyokuwa yanamtafuta, tumepata ushahidi. Yakamkamata, akaenda akatupwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Alipotoka Danieli kwenye tundu la simba wenye njaa kali, Mungu wake akampandisha viwango vingine vya madaraka. Lakini wale waliompeleka wakakamatwa, wakatupwa wao na familia zao, wakalambwa wote. Mungu hata kupandisha, lazima ufanye jambo ambalo Mungu wako atainuliwa, kuzimu itashushwa, alafu Mungu atainua viwango vyako vya maisha. Usipofanya kitu kitakachomwinua Mungu, kitakachokuhaibisha kuzimu, bado majamaa yataendelea kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri huyo Danieli alikuwa jitu. Alikuwa ni binadamu mwenye hali kama wewe na mimi. Alikuwa anasikia aibu, alikuwa anaona njaa, alikuwa anasikia kama unavyojisikia wewe. Ni mwanadamu aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke. Maana wengine wanapowasoma hao watumishi wanafikiri ni majitu yaliyodondoka, yalidondoka na mvua ya mawe au yaliletwa na upepo wa kisulisuli. Ni mwanadamu aliyekaa tumboni mwa mwanamke, akazaliwa, akanyonya, akakua, akafundishwa sheria ya Mungu wake, akazipenda, akazishika. Akakabiliana na wafalme wa Babeli. Tunajua maana ya Babeli, eh? Babeli ni mahali pa machafuko. Ndio maana ya Babeli, mahali pa machafuko. Sasa mimi na wewe tupo hapa duniani ni mahali pa machafuko. Bila kumdhihirisha Mungu wako, falme hizi za giza zitakukalia. Ndio maana Yesu nampenda Yesu anasemaje? Mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Tunamwinuaje Yesu? Kama wenzetu waliotundika sanamu juu, ndio Yesu yule. Ndio tunamuinua kwa staili ile. Tunamuinuaje Yesu? Kumvaa shingoni na kutembea naye. Ni Yesu yule. Yesu anainuliwaje? Na yeye amesema mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Tunamuinua kwa kumdhihirisha, kwa kumwita, kwa kumwomba, kwa kumtumikia, kwa kuwa mwaminifu kwake tu. Kuwa mwaminifu kwake tu. Bwana asifiwe Sana. Unabaki mwaminifu kwa Mungu, unamwita katika vita yako. Angalia tulikotoka na hili somo. Yesu mwenyewe yuko na mitume, anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Chombo kinaanza safari, Yesu yuko ndani, pepo zinaanza kukikabili kile chombo. Pepo zikavuma, zinatikisa kile chombo, na wale wanajua Yesu yuko ndani ya hicho chombo, na mashetani anajua Yesu yuko ndani ya kile chombo, lakini yanavumisha pepo. Angalia, Petro akasema, Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu alipoinuka ndani ya kile chombo akanyosha mkono wake, pepo zikatii, zikanyamaza. Yesu aliyo ndani yako hatafanya kazi bila wewe kumwita Yesu uliye ndani yangu, simama nisaidie, pigana na falme za giza zinazokabili maisha yangu. Lazima umwite, lazima umwite. Ndio maana anasema usiache kuomba. Pengine anasema ombeni bila kukoma. Sio na maombi yale ya utulivu utulivu tuliofundishwa yale ya kukalili yale kwamba sala hii ndio ya kusali saa fulani, hii ya kusali saa fulani, hii ya kusali saa fulani. Mimi yale nayakataa kwa sababu ni mawazo ya mtu. Mimi nataka ya kwangu nimwambie Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaponiambia saa 6 nisali hivi, wakati mimi saa 6 sijala, natakiwa nimwambie Mungu, fanya njia pasipo na njia, mtume hata kunguru wako aniletee chakula. Wewe unaniambia nisali kitu ambacho uliwaza wewe? Nataka mawazo yangu nipeleke kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa hatukwambii sali hivi, isipokuwa tunaanza kwa kukuchochea, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Mwishoni tukiona umeshika moto, tunakuacha endelea, peleka hoja zako. Wewe mwenyewe unajua unakabiliana na nini, unamtaka Mungu kwenye nini, unataka Mungu ainuliwe kwenye nini. Kwa hiyo ziko falme za giza hazitaki kuona unatoka, lakini kwa maombi hayo tunayoendelea nayo, kila tuliposhikiliwa tutatoka. Watuweke kwenye magereza tutatoka, watuweke kwenye mito tutatoka, watuweke kwenye visima tutatoka, kwenye mashimo tutatoka, kila tulipoweka tunatoka. Hata Musa aliulizwa na huyu mfalme anayejifanya hamjui Yusufu. Aliulizwa ni akina nani utakao kwenda nao? Musa alitiririka akamwambia, tutaenda na ng'ombe zetu, tutaenda na mbuzi zetu, tutaenda na watoto wetu, mabinti zetu, wana wetu, wazazi wetu, wazee wetu na mali zetu tunaenda nazo. Kwa hiyo unaposema ninatoka, hakikisha unatoa kila kitu, iwe ni familia, iwe ni watoto wako, kazi yako, malengo na maono yako. Hakikisha unamwambia Mungu, ninatoka kwenye hili ambalo adui amenikalisha muda mrefu. Vitu vingi unaona vimesimama, wewe unafikiri ni Mungu anataka visimame, ni adui anataka ubaki hapo. Angalia tulikotoka, tulisoma kwenye Kutoka, Mungu anamwambia Musa, mlivyozunguka katika mlima huu wa Seiri yatosha. Kwenye ile Kutoka 2, mlivyozunguka kwenye mlima huu yatosha. Yaani kuna mtu anafika mahala anasotea mahala mpaka Mungu mwenyewe anamhurumia. Wewe inatosha, ondoka kwenye huo mlima. Umekaa kwenye teso moja kana kwamba msaada haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tukiwa kwenye shule za msingi kulikuwa na mchezo wa riadha ule wa kupokezana vijiti. Bwana asifiwe sana. Yaani unakimbiza kijiti alafu wewe umeshaambiwa ukifika kule mpe fulani, mpe fulani, mpe fulani. Kwa hiyo kama mko watatu kule mbele mtawakuta watu watatu wanasubiri hivyo vijiti. Kama si kijiti, ukifika pale anakukingia mkono hivi, unamgusa pa, na yeye anafyatuka.
Akifika mbele anampa wa kwake, papu na yeye anafyatuka. Mwishoni timu yenu inakuwa mmeshinda. Liaza la aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa naangalia mwingine anaona wa kwangu mimi ni yule anayetakiwa aje anikabidhi hichi kijiti, lakini kaachwa na hao wawili. Kwa hiyo anaangalia, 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 au anapokuja kukabidhi tunaye kafyatuka, kwa sababu anajua nikisubiri mpaka kushikwa mkono au atanipita. Kwa hiyo kapewa na yeye yumo, hataki kupoteza hiyo kula. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaposema kutoka, usisubiri mchungaji aje akushike mkono, sasa omba hivi, omba hivi. Wewe unajua mahali gani umeganda muda mrefu, sehemu gani adui amekushikilia. Ona huyu mimi nimependa, aliposikia tu kutoka akasema nitaanza na baba na mama watoke kwenye kamba ya madeni. Wewe kuna kamba gani? Inawezekana magonjwa, inawezekana utasa, inawezekana amani nyumbani kwako haipo. Unapoamua kuomba kwa kumainisha, upo msaada unaotoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo msaada unaotoka juu. Upo msaada unaotoka juu. Nilimwombea binti moja, nafikiri niliwahi kutoa huo ushuhuda. Binti wa chuo alikuwa amekutana na wale watu ambao wakikuongelesha wanakamata ufahamu wako, alafu kile wanachokuambia unafanya, unafuata, unafuata. Arusha huko. Kwa hiyo alikutana nao asubuhi, anaenda chuo, akajikuta tu amekamata ufahamu, kila wanachomwambia anafuata, anafuata, anafuata. Mwishoni akakuta amehamisha pesa ambayo ilitakiwa imsaidie kwa kuishi na kulipa ada. Na wiki inayokuja tu, yani kama siku chache tu mbele hapo, inabidi alipe hiyo ada. Kwa hiyo wale wakakomba kila kitu. Kila kitu, mtoto wa Mungu, kila kitu. Anasema nilihamisha mwenyewe mpaka nimehamisha zile hela zimeingia kwenye akaunti yao, ndio ufahamu unafunguka, nimeibiwa, alafu hawapo. Kwa hiyo akaanza kulia na kuzila kwenda shuleni. Siku ya kwanza, ya pili, Mungu akampa ufahamu anipigie. Nikaongea naye akanielezea huko analia. Anasema hata shuleni siendi, basi kusoma. Yaani kashajikatia tamaa. Nikamwambia hilo ni pigo la adui. Anataka kuweke ubaki hapo usimalize hicho kidato. Hiyo elimu. Hata hivyo mchungaji, nitafanyaje? Kesho kutwa natakiwa ada na sina pesa na wazazi hawana pesa, nafanyaje? Na hela nilikuwa nayo. Nikamwambia hiyo si tatizo, nawa nenda chuo. We nenda, kuna siku ngapi? Mbili. Nenda leo, nenda kesho. Mungu atakutokea, ataleta msaada. Futa machozi, nenda shule. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unapolia wakati Mungu yupo, kuzimu inafurahi, mashetani anafurahi. Unapojitia nguvu katika Bwana, mbingu zinasimama na wewe. Akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, imebaki siku moja, kesho ndio inabidi alipie hiyo karo, bila kulipia hiyo ada, bila kulipia ufanye mtihani. Leo anapigiwa simu. Mtu anamwambia nilikuwa kwenye maombi, Mungu ameniambia nikulipie ada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ada ilikuwa ni 600,000 sijui na ngapi ngapi, ikatumwa 1,000,000. Angeendelea kulia hiyo hela asingeiona. Bwana asifiwe sana. Angeacha kwenda shule, hicho ndo adui alichokuwa anataka, baki hapa. Unaposimama na Mungu, Mungu anainua watu walio sahihi. Kwa sababu Mungu ana watu wake.
Lakini Mungu anaweza akakutumia hata malaika. Bwana asifiwe sana. Hata malaika. Lakini lazima uwe hodari. Ndio maana anataka uwe hodari na ushujaa, uwe hodari na ushujaa mwingi. Mungu hapendezwi na mtu mzembe mzembe. Sisi hatuna fungu la kukata tamaa. Sisi hatuna fungu la kuogopa. Nimejifunza kwenye ufalme wa Mungu ni mashujaa, hata kama mazingira yanakataa. Hata mazingira yakionyesha huwezi, simama imara. Bwana anafanya njia pasipo na njia. Ukilega tu umeanguka. Ndio zile hatua tatu za Yesu, akaanguka akainuka tena, akaanguka akainuka tena. Wakaja pale watia huruma, tunakuhurumia, waambia msinililie mimi, nyinyi wenyewe mna shida kibao, lieni juu yenu na juu ya watoto wenu. Na nililia mimi jasiri. Unajua wanapopita kwenye wakati mgumu, watia huruma wanakuja hapo. Yani. Wakati mwingine wanaambia toka hapo. Au anaitwa kwenye Ayubu, anaitwaje? Ayubu aliwahitaji wataabishaji. Sio wakati wa mapito ya Ayubu walikuja hao wataabishaji. Ayubu akasema ninyi ni wataabishaji. Kwa sababu Mungu aliyemkiri Ayubu, Mungu aliyemkiri Ayubu katikati ya shida kubwa, Ayubu alijua, najua anaweza kafanya chochote. Anasema najua unaweza kufanya chochote na makusudi yako huwa hayazuiliki. Ndio maana yeye alibaki imara. Angalia mwisho wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anatumia hivyo vitu. Andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 19. Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 19. Anasema hivi, samahani. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mstari wa 17 anasema hivi: basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru watupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati Mungu anapotaka kukutoa kwenye eneo, adui anakukabili kwa nguvu zote. Hapa kiroho, mashetani alijua huu ndo wakati wa Mungu kuwatoa watoto wake kwenye utumwa, kuwapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Tutafanyaje? Wakainua mfalme wa kwao akabiliane nao. Hapa naanza kwa kusema wakati ulipowadia, wakati unapofika, Mungu anapotaka kufanyie kile ambacho kwa hicho ulizaliwa, kwa hicho aliruhusu uokoke, kwa hicho uliitwa kwa jina lake. Anapotaka kukufanyia hicho, adui anajikusanya kwa nguvu zote ili akukabili. Angalia alivyokuja, akaja na mkakati watupe watoto wao wa kiume ili wasiishi. Kumbe ni majira. Wewe angalia, mimi nimetangaza Haya maombi ya kutoka, kuna watu hawaji kabisa kwenye maombi na hali wamefunga. Kwa nini? Wamezuiliwa kwenye kona fulani, yaani ametulizwa, we tulia, hakuna kwenda huko mpaka yaisha haya maombi ya kutoka. Unataka kutoka uende wapi? Hizi mifugo unamwachia nani? Hivi ving'ombe ng'ombe unamwachia nani? Tulia hapo. Tangu yametangazwa, wako watu hawaji kabisa, na si kwamba wako salama, kuna vifungo vimewashikilia. Huwa adui anacheza na majira, na Mungu ni wa majira. Alimwambia Sara, yeye ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kumwambia Sara, mumeo ametufurahisha, tumekula, tumeshiba, tumesaza, pokea mtoto. Yeye ni Mungu, alikuwa saa ile alimwambia pokea mtoto. Lakini Mungu ni wa majira. Akamwambia tutakurudia majira kama haya mwakani. Tutakuja kwako tena Sara majira kama haya mwakani. Tutakapokuja utakuwa unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa majira. Kwa hiyo kuzimu huwa inajua haya ni majira gani kwako, inajua. Inajua kabisa. Yaani maadui zako wanajua. Miungu ya ukoo wako inajua. Miungu ile aliyoitumikia babu yako, mzababu yako inajua huu ni muda wake wa Mungu kumkumbuka. Kwa hiyo tutafanyaje? Tuzidishe mateso. Tuzuie asiende kanisani, asiende ibadani, asifanye hiki. Kwa hiyo unakuta msimu ukiisha tu wanakuachilia. Najifunzaga hata hapa saa ya kama siku ya shukrani au zaka. Unaomba hivi, pepo zinalipuka ndani ya mtu, zinazuia store ile sadaka, zinapambana, zimeiminya katasi, zinapambana, akishatoa hata ile fujo tena haipo. Maana tumefanya nini sasa? Tulichokuwa tunazuia nini sasa? Kashatoa. Kwa hiyo wanachofanya, usiweze kufanya kile ambacho Mungu anataka afanye kwa wakati huu. Hapa anasema ulipowadia. Anasema basi wakati ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri, hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu, huyo akawafanyia hila kabila yetu. Hila, unajua hila eh? Mtu anaweza akakuonyesha kama mwema lakini amebeba hila ndani yake. Hila ni kama mchezo alioufanya Yuda pale Gethsemane. Alijifanya kama anambusu Yesu, kumbe anatoa ishara uweni. Hiyo ndo hila. Yaani mtu anakuja kwa namna ambayo hutamfahamu. Ndugu yangu mmoja wa ukoo alioa mwanamke. Alioa mwanamke akawa anaishi naye Iringa huko. Yule mwanamke akapata kibwana kingine. Alipopata kibwana, wameshazaa na mtoto mmoja. Alipopata kibwana kingine akawa hampendi huyu tena mume wake aliyemuoa. Na mwanamke aliyemuoa namjua, maana nilisoma naye darasa moja. Akawa hampendi tena huyu. Sasa nifanyeje? Anamwonyesha mume wake ukarimu wote, lakini ameshapata kibwana, anataka amue. Kwa hiyo siku hiyo akaandaa chakula, akatia sumu kwenye kile chakula yule mwanamke. Nimesoma naye mimi huyo mwanamke. Bwana asifiwe sana. Akatia sumu kwenye mboga ili mume wake akija kila afe, ili yeye sasa aoane na kile kibwana. Sasa sijui Mungu na njia zake, njia za Bwana hazichunguziki. Yule bwana aliporudi tu, kitoto chake kile kimoja kikao kimeamka. Baba, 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 baba. Kimebaki pale na babake, kipo na babake, kipo na babake, kipo na babake. Mama ameandaa meza. Kaona hapa huyu mtoto atakula na mume wangu. Na nilichokifanya nakijua. Anamwambia mume wangu, ngoja nikupokee mtoto. Huyu msumbufu huyu, hautakula vizuri. Ambia mwache. Mtoto sijashinda naye, mwache. Ah, yeye ni mtoto. Ah, mwache.
Chakula kishaandaliwa, anajua kabisa hapa akila lazima atamlisha mtoto wangu. Niruhusu wafe wote wawili? Hapana. Kwa hiyo amekata tonge, mama kawahi bakuli. Ambaye kuna nini kwenye bakuli? Ah, sitaki. Kwa nini unakula na mume wangu na mwanangu? Mimi nimekuwekea wewe. Huyu kashakula. Sasa kumbe kuna vitu vyako ulifanya. Ugomvi ukaanza pale. Leta hiyo bakuli. Nyang'anyana ile bakuli, akatupa ile bakuli, kamwagikia kule uwanjani. Walikuwa wanafuga bata. Bata wakakimbilia wale vile vipande vya nyama, kama unavyojua uroho wa bata na madomo yake. Dakika 5 nyingi bata wote wamekauka. Wote waliokota hata aliyelamba mchuzi. Lakini mume wangu, leta nikusaidie mtoto, atakufanya usile vizuri. Hila. Hapa Biblia anasema akalifanyia kabila letu, akalitenda kabila letu kwa hila, akawatesa baba zetu. Bwana asifiwe sana. Anasema huyu akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru watupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Kwa nini anafanya haya? Ameshajua haya ni majira ya hao watu waondoke kwenda kule ambako Mungu alikusudia waende, kwenye nchi ya asali na maziwa. Na alikuwa anatupa watoto wa kiume. Na unajua watoto wa kiume ndo wanaoeneza ukoo au ndo tunasema ndo mbegu yenyewe. Uzao Mungu kaweka kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo Farao alijua wakitupa watoto wa kiume watabaki hao watoto wa kike, sisi tutaweka uzao kwao, tutaingiza uzao kule. Kwa hiyo kitazaliwa kizazi cha Farao. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alisimama nao. Wale wakunga waliotakiwa wafanye hivyo hawakufanya hivyo. Na wewe kadhalika ni vile vile, miungu ya ukoo wako inapojua Mungu anataka kufanya kitu kwako, ikijua hilo tu itaingiza hata homa kwenye mwili wako. Jana nimemwombea mtu, jana juzi, Alhamisi nimemwombea mdada, msichana mmoja, nimemwombea. Ananiambia, mchungaji, toka mwezi huu umeanza, huu wangapi? Huu ni mwezi wa 5, si ndio? Toka mwezi wa 5 umeanza, naumwa tumbo vibaya. Naumwa tumbo vibaya. Sasa nikamwambia hospitali umeenda, nimeenda hospitali na nina dawa natumia, lakini halisikii dawa. Hospitali wamekuambiaje? Hospitali ya kwanza anasema aliniambia sina chochote, hawajaona chochote. Lakini nilipomwelezea ninavyoumwa yule daktari akaniambia, mbona dalili hizi zote ni za kidonda, vidonda vya tumbo, kwa nini sioni vidonda vya tumbo? Kwa hiyo akanipa tu madawa, nikitumia ndo hali inakuwa mbaya. Ambia haya tutajua, kaa. Bandika mkono, naanza kuomba. Wanasema tumejua haya ni majira yake ya kuolewa, hatutaki aolewe. Hataolewa, nitaweka wapi uso wangu mimi huyu akiolewa? Nitaweka wapi uso wangu? Kijiji kizima kinanijua mimi. Hivi wakisikia ameolewa, nitaweka wapi uso wangu? Nikamwambia kumbe ni wewe. Toka chelo tumbo. Anasema mchungaji, haolewi huyu. Nikamwambia hataolewa. Ah, mchungaji wewe hunijui. Muulizeni mwenyewe, huyu ananijua. Tulipomaliza kumwombea pale amefunguliwa, tukamuuliza kwenye kijiji chenu nani tishio? Akasema babu yangu. Tishio wa kijiji. Akasema huyo ndo hataki wewe uolewe. Babu yako ni tishio? Babu yangu tishio. Yaani akikutazama hivi ukifika jioni wewe una Mungu. Nikasema huyo ndo kakuwekea hivyo vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni majira yako. Yaani wewe mwenyewe hujui, yenyewe yashajua. Katika ulimwengu wa roho Wewe bado, kwa sababu wewe unaishi katika mwili, mpaka vitu vitokee dhahiri ndio unaona. Rohoni kule vinaanza kuonekana kwanza. Ndio lile Zaburi ya 23, nimeandaa meza machoni, baraka zako kule rohoni wanaziona na wanajua mpaka wakati wa kupokea. Kwa hiyo anataka yampige na tumbo ili asiingie kwenye ndoa, kwa sababu akiolewa yeye anahaibika. Sasa sielewi unahaibikaje wakati ni vitu vya sifa. Binti yangu ameolewa, si sifa tena kwa ndoa takatifu, ila kwa shetani sio sifa, kwa shetani ni machukizo. Yeye anataka kamata tuishi, finya njoo tuishi. Tunaona mfumo wa watu wanakamatana tu wanaishi, ni mfumo wa kuzimu. Toka mwanzo haikuwa hivi. Hata Adamu mwenyewe aliletewa wanyama wa kila aina pale, hakusema ling'ombe hili lililonona mke wangu, huyu ng'ombe huyu mwenye makalio makalio huyu ndo mke wangu. Alisema sijaona wa kufanana na mimi. Mpaka alipoingia kwenye maombi mazito, ndipo Bwana kagawanya mwili wake, akaamka akakuta Hawa akakaa hapa pembeni, akasema sasa huyu nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu, wewe unafinya, njoo tuishi. Ni mpango wa kuzimu kubadilisha hatima ya Mungu. Na wewe unayefinywa usikubali kufinywa na kuishi. Mmoja akawa ananisimulia mila za kwao. Anasema sisi ukioa kwa utaratibu hivi hawakuelewi. Inabidi eti lazima utaratibu wa kipepo huo. Hata usinisimulie. Eti lazima uharibu ndio ufahari, ndio wazazi wanaenda kulipia mahari. He. Taratibu gani? Sasa ndio kawaida taratibu zetu. Wewe umeokoka, achana na hizo taratibu zetu. Taratibu zako ziko huko. Bwana asifiwe sana. He. Njoo tuishi. Kuna vitu unavikosa unapoanza kwa mpango wa kuzimu. Kuna vitu vya Mungu unavikosa. Ndio maana yeye kwenye ukweli amesema apataye mume au mke ajipatia kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Mungu. Mume unayempata kwa maombi ni tofauti na anayekufinya, anayekwambia njoo tuishi. Mke unayempata kwenye maombi ni tofauti na uliyemfinya na kuishi naye. Kwenye maombi unaletewa kilicho chema, alafu kinafuata kibali. Ndio maana mmoja alikuwa anapiga piga mke wake. Piga piga mke wake. Alikuwa anasali, mwanamke anasali hapa. Mwanaume naye anakuja siku moja moja kwa kubipu bipu. Kwa hiyo piga piga mke wake, piga piga mke wake. Najua hapa tunasali wengi, so wote mnakuja kwangu, lakini nakuona tu unasali unasali. Sasa kuna siku kapata kichapo, yule mama akasema huyu mwanaume huyu nitamkomesha. Kichapo, kalia, kafuta machozi, katulia. Jamaa saa 11 amekurupuka kazini. Mwanamke saa 3 kakurupuka kwenye malori haya. Bwana, kenta hii kutoa mzigo Kigamboni kwenda Mkuranga bei gani? Bwana, naweza nikakuhamishia kwa 150,000. Akapatanisha sijui mpaka 70 sijui 80 sijui bei gani. Haya aliniambia baadaye mume wake. Basi akajipanga wiki moja ile, anafanya hesabu zake, anatafuta hela, anaomba kwa ndugu zake. Kichapo kile kimebaki mwilini. Siku ya siku bwana kaondoka, kaleta lori pale, sijui vikenta vile, kajaza kila kitu kwenye kenta, Mkuranga sijui wapi. Bwana amerudi na mbwembwe zake, leo akinizingua tunapiga tena. Nakuta lichumba tu linamwangalia. Eti anakuja kwangu, mimi nifanyeje sasa? Kwa mchungaji, yule mwanamke, mimi nilifungisha hiyo ndoa. Mimi nahusika wapi hapo? Kwa nini? Ningefungisha ndoa angempata kwa maombi. Kwanza singempiga mke wake. Kwanza hakuna mahala Biblia inaruhusu piga mke wako. Na pili, yule mwanamke asingeiba au asingebebesha vitu, kwa sababu angejua najulikana na mchungaji, kanisa linajua, dada zangu wanajua, ufi zangu hawajua, sijui nani. Sasa walikamata njoo tuishi. Nilimwambia hapa mimi sihusiki.
Anisaidie hata kumpata basi, ukiongea naye wewe atakuelewa. Mimi maana hata simu yangu apokee. Mimi niongee naye nini? Kwenye kitabu cha washirika hawapo. Lakini tulikuwa tunakuja siku moja moja. Sawa. Sababu ya kuondoka nilimpiga. Sasa wewe unaruhusiwa kupiga? Hapana. Nikampigia yule mwanamke. Aliyonieleza ni mazito mpaka yeye mwenyewe anaona aibu. Ambia sasa wewe unamtenda hivi, unataka mtu aendelee kukaa kwa mateso hayo, unataka aendelee kukaa? Loud speaker, mwanamke anatiririka, huyu bwana ananifanyia hiki, huyu bwana ananifanyia hivi, huyu bwana ananifanyia hiki, huyu bwana ananifanyia hiki. Yaani kama maadui wawili wanaishi pamoja. Sio mpango wa Mungu huo. Haleluya kanisa. Huo ni mpango wa kuzimu. Kwa hiyo shetani anataka hivyo. Anataka hivyo. Namwombea yule, pepo zikasema hivi, tukamfungua, nikamwambia haya ni majira yako ya kuolewa. Kwa hiyo madamu rohoni wameshajua, kazana kwenye hili somo la kutoka. Huyu babu anayekataa aibu huyu, aibu imfike. Kwa sababu iko hiyo miungu, hata ukinunua nyumba au ukijenga nyumba inahaibika kuzimu, kwa sababu agano lililoingiwa kule kwamba kwenye kizazi chako hatatokea mtu wa kujenga, hatapatikana mtu akajenga nyumba kwenye kizazi chako, anaingia huo mkataba na kuzimu. Sasa wewe unapopambana unataka kujenga, manake yule aliyepewa kusimamia lile agano akishindwa kukudhibiti, yeye anatakiwa afe au apate adhabu kubwa. Usifikiri wanaposema nitaweka wapi uso wangu, kuna agano limeingiwa kuzimu kwamba kwenye kizazi cha kiuno chako haitapatikana ndoa takatifu. Haitakaa atokee mtoto wako aoe kwa ndoa takatifu au binti yako aolewe kwa ndoa, haitakaa itokee. Tunaweka agano, tunaachilia na damu ya kafara. Sasa uzuri damu ya Yesu, hata kama waliweka kafara la damu gani, Bwana asifiwe sana. Wao wana kafara zile za wanyama gani wale wanatoka ile nchi ya ukame ile, ngamia. Si unaonaga wanaletwaga hata huko Tanzania msimu fulani wanachinjwa kwa wingi. Wanasema ile damu ya ngamia kwa level ya rohoni kule kwa wachawi, lakini Bwana asifiwe sana, ina level, ina nafasi ya kama ya tatu au ya pili. Nafasi ya kwanza ambayo Lucifer anaifurahia sana damu yake ya mwanadamu. Ukishindwa ya mwanadamu nipe ya ngamia. Ukishindwa ya ngamia nipe ya makondoo haya, mambuzi haya, mang'ombe haya, kuku. Kuku ndo ziko level za chini kabisa. Yaani hiyo umeshindwa shindwa. Lakini anataka ya mwanadamu, akikosa ya mwanadamu anataka ya ngamia. Ndio maana unayaona hata kwetu huku yanaletwa miezi fulani ya kuchinja. Ngamia wa milioni sijui 3, 5, sijui 7 anachinjwa, unagawiwa wewe kwa wema gani? Kwa sababu hujui unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe simama na damu ya Yesu. Hata kama wameweka agano kwamba kwenye hii familia kaa haitakaa tokee tajiri, sema iko damu ya Yesu ambaye inasema kwa kupigwa kwa Yesu alifanyika maskini ili sisi tunaomwamini tuweze kuwa matajiri kwa umaskini wake. Beba hiyo damu, achilia kwenye familia, utainuka tu, lazima usitishwe. Sasa nagombana na hii mic. Nipige mimi kama wanaume. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.